Naam, ni Mbwile J Media ndani ya Simulizi Dunia. Kama unavyoweza kujua, Simulizi Dunia imejawa na vikasa na visa mbalimbali. Ndani ya mwaka 1985, mwigizaji wa movie za action yani Sylvester Stallone kama tunavyoweza kumfahamu kwa jina la Rambo aliweza kutengeneza movie yake iliyojulikana kwa Rocky 4. Movie hii iliweza kumhusisha star anayejulikana kwa jina la Dolph. Dolph aliweza kuigiza kama Lusty. Wengi wetu huenda tunapenda kutumia mtu ambaye anakuwa ni gaidi ndani ya movie. Yeye aliweza kuigiza kama mtu ambaye anatokea Soviet Union, yani anatokea nchi ambayo ni ya Kirusia. Huwezi ukaamini hii movie waliigiza kwa uhalisia zaidi. Waliweza kupambana katika sini tofauti tofauti ambazo Sylvester Stallone au Rambo aliweza kutamani kuhakikisha kwamba hiki kitu kinafanyika kwa ukweli zaidi. Hakuna picha hapo kama unavyoweza kuiona, ni picha ambayo inaonyesha Sylvester Stallone akiwepo na Dolph au akiwa kwenye ulingo wa masumbwi. Lakini pia kwa maelezo zaidi wanakuambia kwamba iliweza kumchukua siku 8 kutokana na ule ukweli wa sini waliocheza. Sylvester Stallone aliweza kupata shida ya baadhi ya viungo kwenye mwili wake. Kwa hiyo iliweza kumfanya kuweza kupata majeraha na yaliyompelekea yeye kuweza kukaa siku 8 hospitali. Ni movie ambayo kiuhalisia ukiiangalia imejaa maswahibu mengi sana ambayo unaweza kujiuliza kwamba hao watu waliamua kufanya hichi kitu cha ukweli zaidi. Ni Mbwile J Media, tunakukaribisha tena. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.